Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV.
Mwezi wa saba ulipofika tu tarehe 1 nilikuwa kwenye maombi.
So when it was on the first I was in prayers, the Holy Spirit brought to me Psalm 77 verse 7.
Roho Mtakatifu akaniletea Zaburi ya 77 mstari wa 7. Akaniambia, je, Bwana utatutupa milele na milele?
And he told me, will you throw us forever, Lord, and ever?
Hautatenda fadhili tena kabisa?
Won't you do good forever?
Yaani Mungu akawa nikawa namuuliza, nasikia tu neno linaniuliza, linaniambia muulize Mungu, je, atatutupa milele na milele?
And I heard it and asked God, will he throw us forever?
Hatatenda fadhili tena kwetu?
Won't he do good to us again?
Nikawa nasikia tu, je, utatutupa milele na milele?
Will you throw us forever and ever?
Utatenda tena fadhili kwetu kabisa?
Won't you do good to us again?
Sauti ikanijia kwa upole ikasema, hapana. Mwezi wa saba itakuwa ni mwezi wa ukamilifu katika kuwarudia watu wangu.
And the voice came to me, told me, the month of July to be a month of perfection and coming back to my people.
Kwa hiyo nataka niwaambie, mwezi wa saba utakuwa ni mwezi wa ukamilifu katika utukufu wake.
So I want to tell you, the month of July shall be a month of fulfillment upon his glory.
Amen.
Yale yote ambayo hayajakamilika na hujayamiliki, nataka nikwambie, God is here.
All that is not perfected and you haven't owned them, I want to tell you,
Mungu anaenda kuyakamilisha.
God is going to perfect them.
Amen.
Narudia tena, yale yote ambayo Mungu hajawahi kuyakamilisha kuanzia maisha yako, unabii, assignment za kimungu, chochote ambacho Mungu hajakikamilisha kwenye maisha yako, kuanzia huu mwezi wa saba na kuendelea, kuna ukamilisho wa vitu vingi utaenda kukamilika.
All that which God has never completed from your life, prophecy, the godly assignments, anything that God hasn't accomplished in your life, from the month of July and continues, there is completion of a lot of things that are going to be completed.
Amen.
Na pia jambo lingine la ajabu alilonisemesha ni kwamba watu wengi sana, watu wengi sana hamtafuatwa tena na roho za disappointment,
Another strange thing that he spoke to me is, a lot of people, a lot of people, you won't be followed by the spirits of disappointment
kwamba zile roho za kuahidiwa vitu havitimii.
or the spirits of being promised things and they're not fulfilled.
Mwaka huu na mwezi huu wa saba, kila utakachoahidiwa kitatimia kwenye maisha yako.
This month and this year, everything you'll be promised shall be fulfilled in your life.
Amen.
Narudia tena, kila kilichokuwa kijatimia kitakamilika na kutimia.
I repeat, everything that wasn't fulfilled shall be fulfilled and accomplished.
Amen.
Ninaona utimilifu wa miujiza yako.
I see perfection of your
Amen.
Naona utimilifu wa uzao wako.
miracles. I see completion of your
Amen.
Naona utimilifu wa kile ahadi ya Mungu aliyoweka kwenye maisha yako.
offspring. I see completion of the promise of God placed in your life.
Amen.
Wale watu mlitakiwa kumiliki hamjamiliki.
The people that you're supposed to possess and you didn't possess.
Ninaona utimilifu wa umiliki kwenye maisha yako.
I see completion of possession in your life.
Amen.
Utimilifu kwenye kila sekta.
Completion in every sector.
Utimilifu kuanzia wewe kama mtu mmoja mpaka na kizazi chako.
Completion from you as an individual to your generation.
Ninaona utimilifu wa maono na ndoto yako ulionayo.
I see completion of vision and dreams that you have.
Amen.
Narudia tena, utimilifu
I repeat, completion
uliotukuka.
that is glorified.
Yes. Na kama kuna mahali shetani alitumia nguvu za giza ili kukuchelewesha na kukuzuia usifikie ndoto yako, kitu nachotaka kukwambia, naliiona damu ya Yesu Kristo ikipambana na kila damu za makafara na wanyama juu ya maisha yako.
And if there is a place the devil used the powers of darkness to delay you and to block you not to reach your dream, what I want to tell you, and I saw the blood of Jesus Christ. It was wrestling against every sacrificial blood upon your life.
Nami natangaza damu ya Yesu itatiririka kwenye kila kona ya maisha yako.
And I decree the blood of Jesus will be accomplished in all
Amen.
Damu ya Yesu itatengeneza kila njia iliyokuwa imefungwa.
corners of your life. It will strengthen every way
Yes.
Damu ya Yesu itafanya njia pasipokuwa na njia.
that was blocked. The blood of Jesus will make a way where there
Amen.
Damu ya Yesu itaangusha madhabahu zote.
is no way. The blood of Jesus will bring down
Amen.
Damu ya Yesu itaondoa kila vizuizi na mkwamo wako.
every altar. The blood of Jesus will move every
Amen.
Damu ya Yesu itaenda kutengeneza nuru iliyokuwa giza.
obstacle. The blood of Jesus will break up the light that in darkness.
Amen.
Hallelujah, glory.
Hallelujah, glory.
Amen.
Yes.
Mm.
Mwezi wa saba, kila aliyezaliwa mwezi wa saba, kila aliyezaliwa mwezi wa saba kwenye familia yenu, nataka nikwambie, Mungu anaenda kumfanya familia yenu itambulike na ijulikane.
The month of July. Everyone that was born in July, everyone that is born in July, in your family, I want to tell you, God is going to make your family to be recognized and known.
Amen.